Uhalali wa Bwana Luhaga Mpina kugombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Imeandaliwa na ndugu Humphrey H. Polepole, mwana CCM wa Imani, na hii ni Habari Digital. Namba 1, msingi wa kikatiba na kikanuni. Katiba ya ACT Wazalendo mwaka 2024 ibara ya 16 kifungu cha 4. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo atakuwa ni mwanachama wa chama kwa kipindi kisichopungua siku 30 kabla ya uteuzi rasmi kufanywa na mkutano mkuu wa taifa. Kanuni za uchaguzi za ACT Wazalendo mwaka 2024 kifungu cha 8A. Mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama ni lazima awe amejiunga na chama si chini ya siku 7 kabla ya tarehe ambayo mchakato wa uchaguzi umetangazwa kuanza. Namba 2, mtiririko na matukio muhimu. Tarehe 15 Januari mwaka 2025, Katibu Mkuu Ado Shaibu alitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa uchaguzi. Januari 8 mwaka 2025, mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 7 kabla ya tangazo, yani kanuni ya 8A. 18 Aprili mwaka 2025, tangazo la Katibu Mkuu, muda wa kuchukua na kurejesha fomu umeongezwa, lakini si masharti ya wanachama. Tarehe 7 Januari mwaka 2025, mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 30 kabla ya mkutano mkuu wa taifa, yani katiba ya 16 kifungu cha 4. 4 Agasti mwaka 2025, Luhaga Mpina alijiunga rasmi na ACT Wazalendo na kukabidhiwa fomu ya kugombea urais. Agasti 6 mwaka 2025, mkutano mkuu maalumu taifa kwa ajili ya uteuzi wa mgombea urais. Namba 3, uchambuzi wa kisheria. Kwa mujibu wa kanuni ya 8A, mgombea alipaswa awe amejiunga kabla ya tarehe 8 Januari mwaka 2025. Mpina alijiunga 4 Agasti mwaka 2025, maana yake amekosa sharti hili. Kwa mujibu wa katiba ya 16 kifungu cha 4, mgombea urais alipaswa awe mwanachama kabla ya siku 7, alipaswa awe mwanachama kabla ya tarehe 7 Julai mwaka 2025. Mpina alijiunga 4 Agasti mwaka 2025, maana yake amekosa sharti hili. Tangazo la 18 Aprili mwaka 2025 liliweka nyongeza ya muda wa kuchukua kurejesha fomu, lakini halibadilishi masharti ya wanachama yaliyowekwa na katiba na kanuni. Hili ni andiko ambalo limeandikwa na ndugu Humphrey Polepole kupitia mitandao ya kijamii, ambapo likipinga kuhusiana na uteuzi uliofanywa na chama cha ACT Wazalendo cha kumteua Bwana Luhaga Mpina kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho, kwa kudai ya kwamba Mpina hana sifa za kugombea urais. Hili ni andiko la mwana CCM wa Imani ndugu Humphrey H. Polepole, na hii ni Habari Digital. Kwa maoni na ushauri hakikisha una subscribe, una like, lakini pia unatuandikia maoni yako hapo chini. Endelea kutembelea pia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X, yani Habari Digital, kwa habari zaidi. Hadi wasaa mwingine, na kwa heri kwa sasa.